أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Sasa baada ya kuona hadithi ambazo zina
Tumedondoka rasmi studio yetu katika Uislamu ambao utamwona
amahoro y'Imana
Dini. Nimefika Kirundo Islam siku moja katika
mwezi mzima kwa mtu mwingine, wewe umehesabu hayo kwa
Inna afdala ayyamakum inda Allah
alladhina
بالنسبة لنواقض الوضوء هل
الحمد لله على نعمة الإسلام والسنة.
حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا.
Wa pili umeenda kwao ukamnunua, sio kama hao wayaya.
Naam. Kwa yule ambaye ni msomi wa dini ataelewa kwamba si ukosefu wa adabu.
Ndio.
Kwa sababu kumradi
Watu wakiambiwa hii ni fitna, anasema Ibn Mas'ud, watu wanaona tarika imebadilishwa.
الشرعية أنه يترك الصلاة فإنه يكفر بذلك، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: بين الرجل وبين الكفر والشرك ترك الصلاة، أخرجه مسلم في صحيحه.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Tutayaweka sawa kadri pale Mwenyezi Mungu atataka kutufikisha. Shukran.
Sikwambii habari ya mmomonyoko wa maadili baina shababi washabat.
Min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadan.
بحيث لا يمر الشهر على المسلم إلا وقد ختم القرآن.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu Waislamu, kama wengi miongoni mwetu tumesikia sauti ambayo imetumwa na bwana mmoja anaitwa Abdul Hashim.
Siku mtajua kuishi vizuri na watu bila kubagua huyu ni dini hii na dini ile na dini ile. Tumuheshimu Mtume. Tumuheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hatumuheshimu na kila kitu tumeweka, inakuwa tabu. Anazungumza Imam al-Bukhari, anasema hadithi moja inasema man yartadid an dini, yeyote yule mwenye ataritadi kutoka Muislamu, faqtuluhu, muweni.
Bwana huyu tunamzoea, si mara ya kwanza tunamjibu katika mambo yake ambayo anayazungumza kila siku ya kinyume. Bwana huyu Abdul Hashim ni mmoja katika walimu wa Komibu Nyakabiga. Ni mmoja katika walimu wa Komibu Nyakabiga. Bwana huyu katoa khutba kama kawaida yake, kisha toa khutba miaka iliyopita akakanusha hadithi za Mtume sallama, akazungumza tena mengine ya hadahu Allah. Sasa huyu bwana Abdul Hashim akatoa ingine khutba, siku zinaisha tu hapa. Katika khutba yake hiyo akazungumza mambo mengi sana. Katika mambo aliyozungumza amemkebei Mtume, Amekebei maswahaba, bali akakebei hadithi zilizokuwa sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mimi sitaki kuzungumza hayo yote. Huyu bwana kuna maneno ambayo kayazungumza. Katika maneno ambayo kazungumza akasema, akajisifu na kusema eti mimi najua Kifaransa, ninajua Kiingereza, ninajua Kiurdu, ninajua Kiarabu, ninajua matematike, ninajua shimi. Si tunasema kama unafahamu Kifaransa, unafahamu matematike, unafahamu shimi na mengine katika mambo ambayo unayafahamu ni kheri. Ni kheri kama unayafahamu mambo yote hayo, ni kheri iliyokuwa kubwa juu yako. Lakini sisi tunakushauri hivi, ikiwa wafahamu Kifaransa, basi nenda utafute wanafunzi wafundishe Kifaransa. Ikiwa wafahamu Kiingereza, katafute wanafunzi wafundishe Kiingereza. Kama unafahamu matematike, basi nenda utafute wanafunzi wafundishe matematike. Na vile vile kama unafahamu shimi, katafute wanafunzi wafundishe hiyo shimi au fiziki. Hapo utakuwa umepatia, kwa sababu utakuwa umeenda katika kazi ambayo inakustahiki. Ama masala ya dini yaachie wasomi wa dini ndio wazungumze. Masala ya dini waachie wasomi wa dini ndio wayazungumze. Ukifanya hivyo utakuwa umepatia. Ukifanya hivyo bila shaka utakuwa umepatia. Sasa ndugu yetu huyu katika mambo ambayo kayazungumza, kazungumza mambo mengi sana, Lakini mimi nimechukulia limoja tu la kuonyesha ujinga wake, ili watu wamfahamu mtu huyu kwani mjinga. Kama tulivyomshauri aende kule afanye nini? Aende akafundishe shimi na matematiki zinamfaa, kwa sababu ni mwalimu wa miaka mingi katika mambo kama hayo. Lakini masala ya dini ayaache kwa sababu hayamfai wala hayamstahiki. Bwana huyu nataka ninukuu maneno yake aliyoyazungumza, maneno yake aliyoyazungumza.
Siku mtajua kuishi vizuri na watu bila kubagua huyu ni dini hii na dini ile na dini ile. Tumuheshimu Mtume, tumuheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hatumuheshimu na kila kitu tumeweka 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 tumeweka, inakuwa tabu. Anazungumza Imamu al-Bukhari, anasema hadithi moja inasema, man yartadid an dini, yeyote yule mwenye ataritaji kutoka Muislamu, faktuluhu, muweni. Lakini hadithi haikusema anatoka Muislamu, hadithi imesema tu mwenye ataritaji kutoka mdini yake. Sasa subiri, Ukristo sio dini, na ule Mkristo akiritaji kutoka Muukristo akaingia Muislamu wamuue. Upagani sio dini. Mwenye atasema sio dini apandishe mkono juu. Kisha ya ayyuhal kafirun, mwisho Mtume anasema aje? Lakum dinukum waliya dini, mwe mna dini yenu na mimi na dini yangu. Maana yake Mtume anareconnaître kama ni dini, ni ukafiri kweli, lakini ni dini. Juu ya nini Mtume anareconnaître kama ni dini? Ni kwa sababu dini maana yake ni njia, njia yenyewe umechukua. Sasa inaweza ikawa ni njia ya haki kama vile inaweza ikawa ni njia ya batili.
Haya ni maneno ambayo huyu bwana Abdul Hashim kayazungumza. Nataka haya maneno ambayo ameyazungumza hapa nichambue limoja limoja ili nikuonyesheni ujinga wa mtu huyu Abdul Hashim ambaye ni mwalimu katika shule la Komibu Nyakabiga. Tayib. Jambo la kwanza, bwana huyu lengo lake la kuleta hadithi hii alitaka kuthibitisha kama hii kwanza ni hadithi ya uongo. Hadithi hii yeye haikubali. Hilo ni la kwanza. La pili, alisema yeye mwenyewe gisa alivyosoma hadithi, man yartadid an dinihi. Mimi namwambia hivi, katika Bukhari hakuna hadithi inayosema man yartadid. Hii ni kuonyesha kwa huyu jamani mjinga na Sahih Bukhari yenyewe haifahamu. Hakuna hadithi inayosema man yartadid.
Hadithi ambayo yuko katika Bukhari ni hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Ibn Abbas alipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Mtume anasema, man baddala dinahu faqtuluhu, atakayebadili dini yake muweni. Ndio upokezi uliokuja katika Bukhari hadithi ya 3017. Mtume anasema man baddala, sio man yartadid, ni man baddala, atakayebadili dini yake muweni. Ani maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama anazungumza peke yake. Kwa ni hadithi sahihi, atakayebadili dini yake auawe. Hadithi ya pili ni hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yahillu damu mri'in muslimin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah illa bi ihda thalathin, si halali damu ya mtu Muislamu, bimaana si halali kumwaga damu ya mtu Muislamu, si halali kumuua Muislamu ambaye anashahidia ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, na kuwa mimi Muhammadi ni mtume wa Allah. Si halali kumwaga damu yake illa biihda thalathin, isipokuwa afanye moja katika mambo matatu. Kisha Mtume akayataja akasema, an-nafsu bin-nafs, nafsi kwa nafsi, bimaana qisas, atakayeua kwa makusudi na yeye vile vile auawe. Mtume akasema athayibu zani, na mwanandoa akizini anauawa. Sawa. Kisha akasema walmariqu min ad-din attariku liljamaa, mwenye kutoka katika dini, bimaana katika dini yake ya Uislamu, sawa, akaacha jamaa, bimaana akatoka nje ya jamaa ya Waislamu. Sawa. Katika lafdhi nyingine Mtume anasema watariku lidinihi, na yule mwenye kuacha dini yake, almufariqu liljamaa, akafarikisha jamaa ya Waislamu. Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari, hadithi ya 600, hadithi ya 6878. Vile vile akaipokea Imamu Muslim hadithi ya 1676. Hizi ndo hadithi ambazo zimethibiti katika mambo kama hayo ya kumwaga damu ya mwenye kuritadi. Ama ile ambayo kaisoma Abdul Hashim,
Za Imamu al-Bukhari anasema hadithi moja inasema man yartadid an dini, yeyote yule mwenye ataritadi kutoka Muislamu, faktuluhu, muweni.
ile haipo katika Bukhari, wala hakuna katika upokezi wa hadithi wote ule ambao umekuja kwa lafdhi ile. Kwa bwana huyu kwanza, kabla ya kuanza katika mambo makubwa, ajifundishe kusoma hadithi vizuri ambazo zimeandikwa katika vitabu. Asitungi hadithi ambayo haipo katika vitabu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Enyi mlioamini, atakayeacha miongoni mwenu dini yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakujaleta watu anaowapenda nao wanampenda, wanyenyekevu kwa waumini na wenye nguvu juu ya makafiri, wanapigania jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, wala hawaogopi lawama ya anayelaumu. Hiyo ndiyo fadhila ya Mwenyezi Mungu, Humpa amtakaye, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mkunjufu na mwenye kujua.